Karibu sana mtazamaji wa Famara TV ndani ya Famara Media YouTube channel, ambapo tunakupa taarifa zote ambazo zinaendelea katika medani mbalimbali, iwe siasa, iwe michezo, iwe burudani, kila kitu nakipata hapa kwa umoto wake bana. Leo kabla sija kusogezea kile ambacho kipo, kwanza ni kuombe kama ni kwa mara ya kwanza unaungana na sisi katika YouTube channel yetu hii ya Famara Media, tunakuomba usubscribe, bonyeza alama nyekundu hiyo kwa mara ya kwanza, ibonyeze tena kwa mara ya pili, ili uwe unapata taarifa kwamba tumeweka taarifa nyingine mpya kila siku tunapoweka taarifa zetu ndani ya YouTube. Lakini pia upatapo nafasi, bonyeza alama ya like, yani unabonyeza hiyo like, thumbs up, kwa ajili ya kuwapa YouTube nafasi ya kuweza kusambaza taarifa zetu kwa watu mbalimbali duniani kote. Bana, leo katika medani ya michezo, katika zile sports news ambazo niko nazo bana, kama wewe ni shabiki wa Simba ama mwanachama wa Simba na ukawauliza wanachama wa Simba kwamba nini ambacho kinawasumbua sasa hivi, nini ambacho kiko vichwani mwao, wengi watakwambia kinachowasumbua sana ni lini usajili wa Cesar Lobi Manzoki utakamilika. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo wanasimba wamekuwa na shauku wakijiuliza nini kinaendelea, nini kinasumbua. Taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa zingine zimekuwa zikikanganya katika masikio ya wanasimba, na hata baadhi ya watu wengine wamekuwa bado hawazielewi nini ambacho kinasumbua. Cesar Manzoki ni moja kati ya sajili ambazo zilitarajiwa kwamba zingekuwa zimekamilika ndani ya Simba. Taarifa ambazo tumezipata kutoka katika vyanzo vyetu kwamba Cesar ashawahi kuja pia Tanzania akafanya mazungumzo na viongozi wa Simba, kuna baadhi ya maafikiano aliyafikia, lakini taarifa ambazo zilikuja kutokea ni kwamba alikuwa bado na mkataba wa miezi 2 ndani ya klabu yake ambayo anaikuwa anaitumikia Vipers ya nchini Uganda. Na baada ya Cesar Manzoki kurudi Uganda, alikwenda kuongea na waajiri wake ambao ni Vipers, na Vipers wakaonekana kama vile hawakubaliani na dili hilo, wakataka gharama kubwa. Na taarifa ambazo tulizinyaka zaidi kwa ada ya kuingia ndani kufukua fukua ni kwamba pia wenzao wa Jangwani wakawa na hamu ya kutaka kumchukua Cesar Manzoki, maana taarifa iliyopo ni mchezaji bora wa ligi ya Uganda msimu uliopita, lakini pia alichukua kiatu cha ufungaji bora, si unajua UN MVP, lakini pia mfungaji bora. Kwa hiyo wa upande wa Jangwani wananchi wakatamani kumchukua Cesar Manzoki. Kwa hiyo ikatengenezwa mpaka na ziara ya kuita timu ya Vipers kuja kucheza na Yanga katika siku ya kilele cha mwananchi. Hiyo ilikuwa ni njia inatengenezwa kuweza kumrubuni Cesar Manzoki aweze kubadilisha maoni ama mawazo ahamie Yanga, lakini halikuweza kutukia. Na moja kati ya clip ambazo zilionekana ni Cesar Manzoki baada ya Vipers kuja Tanzania kucheza na Yanga katika siku ya mwananchi, alizungumza akasema kwamba yeye hawezi kucheza Yanga, na akatuma salamu kwa rais wa Yanga Bwana Engineer Hersi kwamba yeye anakuja Simba na atahakikisha ameifunga Yanga katika mechi ambazo watakazocheza na atakuwa mfungaji bora. Sasa kile kitu kiliwapa wana Simba ambao ni wanachama na mashabiki imani kwamba Cesar anaipenda timu hiyo, na ni kweli Cesar mwenyewe ameshawahi kuonyesha mapenzi ya waziwazi, akasema kwamba kama atakuja Tanzania, klabu atakayocheza nayo ni ambayo atakayoichezea ni klabu moja tu ambayo ni Simba, na kama hatapata nafasi basi aweze kucheza klabu nyingine hapa Tanzania. Sasa juzi kati hapa kumeibuka taarifa ya Cesar Manzoki kwamba Simba wamekubali kulipa ile pesa 200,000, maana walikuwa wanatakiwa walipe dola 200,000 ambayo ni kama 400,000. Kwa hiyo wakakubali kwamba wanalipa dola 100,000 ambayo ni milioni 200. Kwa hiyo taarifa zilizosikika kwamba Simba wamekubali kulipa nusu ya kiwango kile ambacho Vipers walikuwa wanaomba. Sasa taarifa ikasikika kwamba tayari Simba wameshafanya mawasiliano na Vipers na mwisho wa siku kinachosubiriwa ni vibali ili viweze kukamilika ili Cesar Manzoki aweze kuja nchini Tanzania. Sasa mpaka leo ambacho kinaendelea ni taarifa kwamba bado Cesar Manzoki ni mchezaji wa Vipers, kwa sababu taarifa ambayo amezungumza Ahmed Ali ambaye ni meneja mawasiliano na habari wa klabu ya Simba amesema kwamba kupitia moja kati ya vyombo vya habari kwamba bado Cesar Manzoki ni mchezaji wa klabu ya Vipers na bado wanaendelea kufuatilia. Na kama tukumbuka, jana usiku ndio ulikuwa mwisho wa usajili wa wachezaji ambao watashiriki Interclub ya michuano ya CAF kwa ile hatua ya awali. Sasa kuanzia saa 6 usiku jana unaweza ukasajili mchezaji na ukampeleka jina lake CAF, ila unalipia fedha ambazo zipo. Kwa mara ya kwanza ambao usajili umeisha jana usiku, ulikuwa ulipi chochote, ulikuwa unapeleka tu wachezaji majina, na kuanzia jana saa 6 usiku ni kwamba kama utamsajili mchezaji na unaona utataka kumtumia kwenye CAF katika michuano kama klabu bingwa ama CAF Confederation, basi utatakiwa kumlipia. Sasa wanasimba wanajiuliza, je, lini CESAR Manzoki atakuja? Mimi ninachojua ni kwamba kuna ugumu fulani ulitengenezwa na baadhi ya watu ili CESAR Manzoki asije Simba, lakini ugumu huo naona unaendelea kulainika na mwisho wa siku itafikia hatua mpaka Vipers wataelewa, kwa sababu mchezaji mwenyewe taarifa iliyopo za chini chini kwamba ameshindwa kufanya mazoezi, ameshindwa hata kusafiri na timu kwenda popote, yani yeye hata mazoezi hafanyi kwa sababu anataka kwanza ombi lake la kuja Simba liweze kufikiriwa. Na Cesar ashai kusema moja kati ya timu kubwa hapa East Africa ni Simba, na hakuna mchezaji yoyote anatamani asicheze Simba. Kwa hiyo tusubiri tuone, je, Simba watafanikisha dili la CESAR Manzoki au watashindwa kufanikisha? Kwa sababu taarifa ndio hizo zinazungumza kwamba bado Cesar ni mchezaji halali wa Vipers na bado Simba wanazidi kuendelea kufuatilia waone kama itawezekana dili lake likamilike. Lakini mimi ukiniuliza, je, Cesar akija Simba atakuwa na manufaa yapi? Mimi nakwambia kwamba Simba bado hawana mshambuliaji namba 9 pasei ambaye anasimama pale mbele, kazi yake kubwa ni kufunga. Angalia namba 9 waliopo wote, ukimtoa Dejan, namba 9 Kiombo ama huyu Firi, wote ni wachezaji ambao mara nyingi wanapenda kucheza nyuma ya mchezaji ambaye ni namba 1. Wao wanaweza kuwa wako nyuma kama namba 10 ama namba 7 ama namba 11. Wanaweza kuwa wanatokea pembeni ama anakaa nyuma ya mchezaji mshambuliaji wa kwanza. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba hawana mchezaji namba 9 pasei. Sasa ujio wa CESAR Manzoki ndani ya Simba utakuwa na heshima kubwa, na moja kati ya wachezaji ambao akija Simba anatakiwa aheshimiwe sana, achukuliwe sana, pamoja na yote ambayo ataendelea CESAR Manzoki, maana kakataa vigezo vingi, karuka viunzi vingi ili kuweza kuipenda Simba na kuitaka kuitumikia. Kwa hiyo moja kati ya wachezaji ambao wanasubiriwa watatokea lini basi ni Cesar. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitaendelea kupitia usajili wa Simba, lakini jua kwamba taarifa iliyopo pia Simba wanaondoka kwenda Sudani kucheza katika michuano ambayo imeandaliwa na klabu ya Al Hilal ambayo iko kule Sudan, ambayo itashiriki kombe la klabu bingwa la CAF, na michuano hii itashirikisha timu tatu. Kuna Al Hilal yenyewe, kuna Asante Kotoko na Simba ya Tanzania. Ukizingatia hizi timu ni kama zinafahamiana. Kocha wa Al Hilal ni Florent Ibenge, huyu mtu wa DRC ambao zamani alikuwa kocha wa AS Vita, lakini msimu uliopita alikuwa na RS Berkane. Kwa hiyo wamewaalika Simba, Simba wanaenda kucheza michuano hiyo kujipima ubavu, alafu baada ya hapo atakapokuja watacheza na timu moja kutoka kule na Djibouti kujipima kabla ya michuano kuanza. Hizo ni story ambazo nimekupa kuhusiana na taarifa ambazo zinaendelea kuhusiana na mchezaji CESAR Manzoki ndani ya Simba. Je, lini atakuja? Lakini taarifa ya Simba michuano ambayo wanaenda kushiriki kule nchini Sudan ambapo wachezaji 9 wa Simba hawatakuwepo. Namzungumzia Aishi Manula, Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Kennedy Juma, Mzamiru Yassin, Jonas Mkude, Habibu Kiombo pamoja na mchezaji Kibu Dennis. Hawa watabaki kwa ajili ya kuendelea na kambi ya timu ya taifa Tanzania ambayo inataraji kucheza na timu ya Uganda katika michuano ya kufuzu CHAN ambayo itafanyika baadaye muda ujao. Mimi naitwa Fabian Fanuel. Kwa mara ya kwanza kama unaungana na sisi na huja subscribe, bonyeza alama subscribe hapo, lakini pia usisahau kuweka like yako. Lakini pia kuna njia ya kusaidia channel kuwa ni kushare habari zetu hizi na kuwasambazia watu wengine, na zaidi sana kuweka like yako na zaidi kucomment ili tupate mawazo yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho tunakiweka hapa.
Nataka tuzungumzie nini, taarifa gani, mtu gani, mchezaji yupi. Sisi tuko tayari kufanya research ya kutosha, alafu tukusogezea hapa. Asante kwa kuwa na sisi. Hii ni Famara TV ndani ya Famara Media ndani ya YouTube. Asante kwa kuwa mwanafamilia na asante kwa ushirikiano, asante kwa kutupenda, asante kwa kuwa pamoja na sisi.